Naendelea kuwakumbusha kwamba katika mjadala mkubwa uliokuwa pale bungeni kuhusu swala zima la uhifadhi wa wanyamapori, kama mnavyojua, ardhi ya Simanjiro kwa 100% ukiondoa ardhi ya Tarangire na ardhi ya Mkungunero Game Reserve, ni ardhi ya vijiji kwa mujibu wa sheria. Na kwa bahati nzuri tulivyosimama pale kuelezea mambo haya, serikali imetuelewa vizuri na waziri mkuu alizungumza bayana kwamba eneo la Simanjiro na eneo la Longido na eneo la Monduli ambayo ilikuwa imekusudiwa kutangazwa kwa mapori ya tengefu au mapori ya akiba kwa maana game reserves, sasa zoezi hilo limesita katika maeneo yetu. Ni vizuri tuendelee kuwafanya wananchi waelewe kwamba kilio chao kimefika kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na mama amesikia na mama ametoa maelekezo kabisa kwamba hilo zoezi limesimama, halipo, na kama litakuja litakuja kwa ushirikishwaji wa wananchi. Hiyo ndio kauli ya waziri mkuu pale bungeni. Kwa hiyo katika hili lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha wafugaji wa Simanjiro, kilio cha wafugaji wa Monduli, kilio cha wafugaji wa Longido. Kwa hiyo nataka niendelee kuambia hali ndio hiyo. Lakini wataalamu wetu mlioko katika idara hiyo ya wanyamapori na ardhi, ni vizuri muendelee kueleza watu na wale ambao mnawashauri waeleze ukweli kwamba kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori, eneo pori tengefu halijawahi kuwa ni hifadhi kabla ya sheria ya mwaka ya namba 5 ambayo imeyafanya mapori tengefu kwa maana ya game control area kuwa sasa na hadhi ya uhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri watu wakaelewa hilo ili watu wasije wakaangalia maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya malisho, kwa sababu tu bado kuna pundamilia pale, bado kuna nyati pale, bado kuna tembo wanapata malisho pale, mkafikiri kwamba yale ni maeneo kwa ajili ya wanyamapori. Hapana, ni ardhi ya vijiji, lakini rasilimali zingine za taifa zinaendelea kupata maisha katika maeneo hayo, ili watu wengine wasije wakajitokeza mkaanza kuchora maramani ya hovyo ya ajabu ajabu ya kugeuza malisho ya mifugo kwa ni maeneo ya hifadhi mapori na kulimwa. Ukifikiria hivyo, then maana yake utageuza Simanjiro nzima ambayo sisi tumehifadhi kwa ajili ya malisho na kwa ajili ya kulinda mazingira na kulinda wanyamapori ya ardhi za vijiji na sheria zinazotawala masuala ya uhifadhi wa wanyamapori. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii.